Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Tuna jambo letu moja kama jinsi ambavyo message ilikuwa inasema jambo letu. Kama unavyojua DMK Global ni kampuni ambayo inaandaa concerts nje ya nchi, na this time tumeshirikiana na kampuni mengine mbalimbali kuweza kuwaletea Global Unity Concert. Kama ilivyo ile jina Global, then tumekuja na Global Unity Concert. Mwanzoni concert hii tulikuwa tumeiandaa kwa ajili ya mataifa mengine, lakini baadaye tukasema kwamba, nafikiri unaweza mkawa mmeshaiona, ilikuwa imeshatangazwa. Tukasema kwamba kwa nini tusiwape Watanzania pia nafasi ya kuweza kushiriki na kuiona hii concert ambayo itakuwa haifanyiki Tanzania lakini inafanyika nchini Nigeria. Ningeomba bwana tuje tuweze kufunua hapa tuweze kuona ni nini ambacho tumewaandalia kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo lile jambo letu ndio hili hapa kama tunavyoona ni Davido Global Unity Concert live, na itafanyikia nchini Nigeria, na lakini itakuwa streamed live kupitia shrewtv.com. Tumeitangaza hii leo huku Tanzania kwa sababu mwanzoni haikuwa imeletwa East Africa, lakini tumeamua kuitangaza huku na kuileta kwenu nyinyi ili kusudi Watanzania nao waweze kushiriki sawa sawa na watu wengine huko kote duniani. Na hii concert itakuwa ni Friday June 18, saa 4 usiku kwa saa za East Africa. Na jinsi ya mtu yote ambaye anataka kuangalia anabidi a login kwenye shrewtv.com na kunakuwa na uwezo wa kununua ticket kwa ajili ya kuangalia. Ticket ni $5. Mwanzoni ilikuwa $10, lakini tulivyosema kwamba tunaileta Tanzania tukawapendelea kidogo wa Tanzania, tukashusha tukaifanya $5 ili kusudi Watanzania wengi waweze kupata nafasi ya kuweza kuangalia. Na hii unaweza kuangalia kwenye simu, unaweza kuangalia kwenye TV kama una smart TV, au ukaangalia kwenye simu afu ukastream kwenye TV. Unaweza ukalipia kwa M-Pesa hiyo $5, au ukalipia kwa Tigo Pesa, ukalipia kwa Airtel Money, au kama una credit card unaweza ukalipia kwa credit card pia. Kama mnavyoona hapo ni $5 tu. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba Watanzania wengi wataweza kutune in na kuweza kuwa stream na kuona concert hii. Kwa nini tumeita Global Unity Concert? Ni kwa sababu some of the proceeds, some of that money zitaenda kusaidia cause mbalimbali duniani kama watoto yatima hapa Tanzania, pia vile vile watoto yatima kwenye nchi nyingine mbalimbali. Hapana, hii ni global concert. Sasa uwezo ukafanya global concert siku moja alafu dunia nzima wakaiona. Ndio maana inakuwa streamed. Kwa maana kama concert inafanyikia Nigeria, hata kule Nigeria sio kwamba itakuwa kwenye sehemu ambayo watu wanaweza kulipa kuingia kumuona Davido. Hapana, itakuwa streamed. Sijui umenielewa? Yeah. Kwa hata wale, hata watu, hapana, hakuna washabiki wanaoattend. Kwamba hata wale watu walioko pale Nigeria sio kwamba watakuwa na uwezo kwenda kuingia uwanjani kumuona, hapana. Hata wao pia vile watafanya kitu kile kile, watakuwa wana stream kuweza kumuona, kuiona hiyo concert. Kwenye yeah, hii ni ya kwanza ya Davido, alafu then baada ya Davido kutakuwa kuna wasanii wengine wanafuata. Tumeona tuanze na Davido kwa sababu ni msanii mkubwa, ili kusudi ku bring ile awareness kubwa kwa watu. Then baada ya hapo kuna wasanii wengine watafuata, kina Burna Boy wapo kwenye lineup, kuna wasanii wa Tanzania hapa hapo kwenye lineup. I'm not gonna mention the name kwa sababu nitakuwa kama vile ndo tayari na break the news, lakini kuna wasanii wengi ambao wapo kwenye lineup ya hii global concert. Kwa wasanii wa Tanzania setup itakuwa ni Tanzania. Msanii akiwa anatokea Ghana, setup inakuwa ni Ghana. Msanii akiwa anatokea Marekani, setup inakuwa ni Marekani. Actually, COVID imeweza kuwafungua watu macho sana. Before tulikuwa hatufanyi vitu kama hivi, lakini baada ya COVID tukaanza, ikabidi tuone kwamba ya, baada ya COVID ikabidi tuangalie kwamba Tunaweza tukatumia njia gani ili kuweza kukidhi haja za mashabiki kipindi cha COVID ambacho watu hawawezi kugather in large numbers. Yes. Yeah, huu ni mwanzo. Tumeanza na Davido kama nilivyomjibu bwana Mo hapa, ni kwamba tumeanza na Davido, lakini kuna wasanii wengine ambao wapo kwenye lineup. Kama hapa Tanzania kuna wasanii ambao tayari tumeshaongea nao na tumeshakubaliana, wapo kwenye mikataba. Kwa hiyo baada ya Davido kuna msanii atafuata kutoka East Africa ambaye nisingeweza kumsema leo sababu nikimsema sasa hivi na maana nitakuwa nimeondoa ule uhondo wa siku hiyo ya kumtaja. Lakini yes, tumeanza na Davido na kuna wasanii wengine watafuata kutoka Tanzania. Hapana, haiwezi kaa ni bure. Kutakuwa kuna fees zitakuwepo, na pia vile vile kwa sababu ninavyosema hii ni global concert, kwa hiyo hatutegemei kwamba labda kila mtu atakuwa na uwezo wa kuiangalia. Tunajua kabisa hata tungeweka shilingi 2000 bado kuna watu wangeshindwa kuilipa ile shilingi 2000. Kwa hiyo tumeshusha $5 kutoka $10 kusudi kuweza kuwafanya watu wengi waweze kuiangalia. Kwa hata ikiwa ni msanii wa Tanzania pia kutakuwa kuna malipo kidogo, sababu at the end of the day ni kwamba wale wasanii lazima walipwe, pamoja na maandalizi yote lazima yalipiwe. Yeah, so far kuna wapo wasanii wa kike ambao wapo kwenye list hiyo, na tunaangalia wasanii wengi tu. Kuna Zuchu tumemwangalia, na Nandy pia tumemwangalia, kuna kina Maua Sama wote tumewaangalia. Kwa hiyo wapo ambao tumewaangalia. Yes, sijaelewa swali. Kwa nini tumeamua kuja na concert ya live stream? Yes, kwa sababu kama unavyojua sasa hivi dunia jinsi ilivyo. Nafikiri kuanzia mwaka jana February hakuna concert yoyote ambayo imefanyika ya live ambayo watu wameweza kwenda uwanjani kuwaona duniani. Najua kwa Tanzania of course zilikuwa zinaendelea kidogo, lakini duniani huko concert zimesimama. Sasa tukaamua kwamba badala ya kuwa tunasikiliza tu muziki kila siku, lakini tunataka kuwaona hawa wasanii wakiperform. Sasa tutafanyaje ili kusudi watu waweze kuwaona wasanii wakiperform? Tukaja na hizi live stream. Sasa live stream haiko limited kwa nchi moja. Zamani ilikuwa live stream unakuta mtu akiwa nje ya Tanzania kwa mfano hawezi kuiona. Unaona, lazima awe Tanzania aweze kuona. Lakini siku hizi ni kwamba mtu anaweza kaa popote pale duniani na akaona ile live stream. Kwa ndio maana tukaja na hii
Live concert.
Actually hautakuwa na uwezo wa kuiona kama hujawa na access ya kuiona. Na access yenyewe ni kwamba inabidi uilipie ili uweze kuiona. Yaani ni sawa sawa na ile kwamba show inafanyikia Uwanja wa Taifa, huwezi kuiona mpaka ukalipie uingie Uwanja wa Taifa. Kwa na hii ndio inakuwa hivyo kwamba huna access ya kuiona. Hata ukienda YouTube, ukienda wapi huwezi kuiona. The only way you can see it ni through hiyo shrutv.com/concert. Ukiingia hapo unaweza kuiona. Na kuiona pale lazima ulipie ili upate access. Yes. Well, akiipeleka YouTube, of course, YouTube nao kama unavyojua uwezi ukaenda uka upload au material ya mtu yoyote yule. Ina maana kama ukiupload material ya mtu na mtu akayaona, of course anaweza kuchukulia hatua za kisheria zipo. Kwa hiyo kama mtu anaweza karekodi kwa njia ya simu sawa, anaweza karekodi, lakini at the end of the day tukiiona tutaishusha. Kuna swali lingine lolote labda? Okay, ukitaka kulipia hii lazima ulogin kwenye shrutv.com au shrucoin.com/concert. Na ukisha login pale utakuta kuna unatakiwa uweke information zako, unatakiwa uweke namba yako ya simu, unatakiwa uweke jina lako na uchague nchi uliopo. Sababu ukichagua Tanzania maana yake kutakuwa una option mbili, unaweza kalipia kwa T-shillings au kalipia kwa dola au kalipia kwa cryptocurrency hiyo inaitwa Shrucoin. Sasa ukishalipia pale inakutumia email, inakupa access code ya wewe kuweza kulogin na kuweza kuangalia hiyo concert. Na ile access code, kuna watu wana tabia zile za kutumiana kwamba amepata ile kodi anamforwardia mtu mwingine na mtu mwingine na mtu mwingine. Ile kodi inakuwa ni kwa mtu mmoja tu. Device moja ikisha login mtu mwingine hawezi. Kwa hiyo wewe ukiipata ile ukamforwardia mtu alafu ile mtu akalogin kabla yako, ina maana wewe ndio utakuwa umeliwa. Yeah.
Mwenye swali mwingine?
Okay.
Hakuna.
Basi jamani, naomba tuwashukuru sana kwa kuja na tunaomba mkatangazie dunia Global Unity Concert ni June 18 saa 4 kamili za usiku kwa saa za East Africa. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.